Ibrahim Traore ni afisa wa kijeshi wa Burkinabe ambaye amekuwa kiongozi wa muda wa Burkina Faso tangu mapinduzi ya Septemba 30 mwaka 2022 yaliyomwondoa madarakani rais wa mpito Paul Henri Sandaogo Damiba. IB kama watani wake wanavyomwita, Ibrahim Traore alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988 katika nchi nzuri ya Burkina Faso. Kwa sasa ni kiongozi wa pili mwenye umri mdogo zaidi duniani anayehudumu hadi wakati huu, na pia ni rais mwenye umri mdogo zaidi anayehudumu hadi wakati huu. Je, kwa nini mwanajeshi huyu mwenye umri mdogo afanye mapinduzi kwa kumwondoa rais wa nchi? Vipi kuhusu maisha yake, alipozaliwa, aliposoma na kuingia katika jeshi? Haya yote nimekuandalia wewe mtazamaji wangu mpendwa. Makala haya yameombwa na mtazamaji wangu kutoka Kenya, Des Maren, na mimi hapa naitwa Kamanda Nicholas Mwita. Na tafadhali usisahau kusubscribe na kulike video hii. Basi karibuni. Ibrahim Traore alizaliwa huko Bondokuy katika mkoa wa Mouhoun tarehe 14 Machi mwaka 1988. Baada ya kupata elimu yake ya msingi huko Bondokuy, alihudhuria shule ya upili huko Bobo-Dioulasso ambapo alijulikana kuwa mkimya na mwenye talanta nyingi. Kuanzia mwaka 2006 alisomea jiolojia katika chuo kikuu cha Ouagadougou ambapo alijiunga na jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu pamoja na jumuiya ya The Marxist Association Nationale des Etudiants du Burkina. Ibrahim Traore katika wakati wake wa shule alijulikana sana kama kuwatetea wanafunzi wenzake katika migogoro ya hapa na pale. Hata hivyo, baadaye alihitimu kutoka chuo kikuu. Baada ya kuhitimu, Ibrahim Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso mwaka wa 2009 na kuhitimu kutoka chuo cha kijeshi cha Joseph Namoano. Baadaye alitumwa Morocco kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi ya anga kabla ya kuhamishwa hadi kitengo cha askari wa miguu huko Kaya, mji ulio kaskazini mwa Burkina Faso. Ibrahim Traore alipandishwa cheo na kuwa luteni mwaka 2014 ambapo alijiunga na MINUSMA, kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kilichohusika katika vita ya Mali. Mnamo 2018, Traore alitajwa kuwa mmoja wa wanajeshi wa MINUSMA ambao walionyesha ujasiri wakati wa mashambulizi makubwa ya waasi katika mkoa wa Timbuktu. Baadaye alirejea Burkina Faso ambako alisaidia katika operesheni dhidi ya uasi wa wanajihadi. Vilevile Traore alipigana huko Djibo katika mashambulizi ya Otapouna ya mwaka 2009 na operesheni zingine nyingi kadhaa za kukabiliana na waasi katika nchi yao. Mwaka 2020, Traore alipandishwa cheo na kuwa nahodha, yani captain. Traore baadaye alidai kwamba alikatishwa tamaa na uongozi wa nchi yake. Polepole akawa msemaji wa wanajeshi walioko kaskazini ambao walikuwa wamechanganyikiwa na serikali yao. Je, ni njia gani Traore alitumia kuingia madarakani? Kwa jinsi ile ile Thomas Sankara aliyotumia kuchukua serikali, ndivyo hivyo hivyo Traore alivyofanya. Yote haya yanaanzia pale Traore alipokuwa sehemu ya kundi la maafisa wa kijeshi waliounga mkono mapinduzi ya Januari mwaka 2022 huko Burkina Faso. Kuanzia Machi mwaka 2022 alihudumu kama mkuu wa kikosi cha silaha huko Kaya. Wafuasi wengi wa mapinduzi ya Januari ikiwemo Traore hawakuridhishwa na utendakazi wa Paul Henri Sandaogo Damiba, kiongozi wa serikali ya kijeshi, kuhusiana na kutoweza kuzuia uasi wa wanajihadi.
Traore baadaye alidai kwamba yeye na maafisa wengine walijaribu kumfanya Damiba kuzingatia tena sababu za kupindua serikali ya kiraia, lakini waliambulia patupu na hivyo hatimaye wakachagua kumpindua, kwani nia yake ilikuwa imegeukia mbali na kile walichokusudia kufanya. Kutoridhika kwa hali hiyo kulikuwa juu zaidi miongoni mwa afisa wachanga ambao walipigana na waasi kwenye mstari wa mbele katika vita, na ucheleweshaji wa malipo kwa wanajeshi wa Cobra, ambapo kwa wakati mmoja ilisadikika kuwa Traore naye alikuwa miongoni mwao. Tarehe 30 Septemba, Traore walipozindua mapinduzi alikuwa bado na cheo cha kapteni. Operesheni hiyo ilifanywa kwa usaidizi wa kitengo cha Cobra. Katika matokeo ya moja kwa moja ya mapinduzi, Traore alitangaza ushindi kwani alikuwa ameshaichukua serikali. Tarehe 6 Oktoba pia alichukua nafasi ya rais wa muda kama mkuu wa nchi na mkuu wa majeshi. Tarehe 25 Mei mwaka 2024 ilitangazwa rasmi kuwa utawala wa Ibrahim Traore umezidishwa kwa kipindi cha miaka 5 na kuchukua mikoba ya urais rasmi. Katika urais wake, Traore ameendelea kudumisha tabia ya kujali raia wa hali ya chini katika nchi yake, ambapo pia tumeshuhudia ongezeko la propaganda zinazoiunga mkono serikali yake katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ya Burkinabe. Mnamo tarehe 26 Septemba mwaka 2023, watu wasioridhika katika jeshi walijaribu bila mafanikio kumpindua Traore. Traore kwa kupendwa na watu pamoja na jeshi aliongezewa kipindi cha utawala wake kwa miaka 5 na kuruhusiwa kugombea kwenye uchaguzi ujao. Hata hivyo, kumekuwa na mfanano mkubwa kati ya Captain Traore na Captain Thomas Sankara. Thomas Sankara alikuwa rais wa kijeshi aliyependwa sana na wananchi wake. Kama ilivyo kwa Ibrahim Traore, wote wameingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi. Kwa wakati huu, nchi nzuri ya Burkina Faso inaongozwa na Captain Ibrahim Traore. Na hayo ndiyo maisha na historia ya mwamba huyu wa Burkina Faso. Na cha kusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video hii. Nikutakie wakati mwema. Mimi naitwa Kamanda Nicholas Mwita. Hadi wakati mwingine. Bye bye.